Wakazi wa kijiji cha Kigombe wilayani Muheza mkoani Tanga wameiomba serikali kurasimisha bandari bubu ya Kigombe kuwa bandari ndogo ya kutoa na kupokea mizigo ili serikali ikusanye mapato na kuepukana na uingizwaji wa bidhaa za magendo. Hivi karibuni kulizuka vurugu kati ya wakazi wa eneo hilo na polisi waliokuwa doria kudhibiti biashara ya magendo. Mariam Shedafa ana taarifa kamili.
Wananchi wanaona kwamba bandari hii bubu ya Kigombe irasimishwe na kuwa bandari ndogo na serikali iweze kukusanya mapato na wao wapitishe bidhaa ambazo ni halali.
Iweke eneo la custom hapa. Kama kuna mizigo ambayo mnaona inataka ipitishwe kwa utaratibu, basi weke hivyo, kwa sababu wenzetu Kenya kila vijiji ambavyo vina bandari wameweka custom kwa maana ya kuweka ushuru, maafisa forodha, maafisa uhamiaji na watu wengine, watu wa usalama wa taifa kucheki katika maeneo hayo kama wana wasiwasi na bandari hii.
Ombi hilo limejitokeza baada ya sintofahamu iliyotokea baina ya wananchi wa Kigombe na jeshi la polisi wakati walipokuwa kwenye operesheni maalum ya kusaka magendo, ambapo waliingia nyumbani kwa mfanyabiashara anayedhaniwa kujihusisha na biashara hiyo, jambo ambalo liliwafanya wananchi kuingilia kati na jeshi hilo kutumia mabomu ya machozi kuwatawanyisha.
Yule bwana baada ya kuingia pale, wale maskari kuingia pale waligoma kabisa kabisa kwamba mimi siwezi nyinyi kuwaruhusu kuingia ndani kwangu ama kwenda kufanya upekuzi wowote kama hamna searching warrant. Kwa hiyo wakapiga risasi juu, kupiga risasi juu kwenye purukushani, wakamvua nguo yule bwana. Kweli mabomu yamepigwa ambao kwamba mpaka sasa hivi siwezi waficha kabisa, ndugu zangu waandishi wa habari, kuna mama takriban 8 wazee wamelazwa hospitalini.
Mkuu wa operesheni hiyo mkoa wa Tanga Alisu Jingi akawataka viongozi wa vijiji vilivyopo kata ya Kigombe kuacha tabia ya kuwakingia kifua watu ambao wanajishirikisha na bidhaa za magendo.
Tafsiri inakuja kwamba nyinyi mnashirikiana na wale wananchi ambao ni wahalifu. Ni kama nyinyi hapa mpaka sasa mnaona muhali wale wahalifu wa magendo mnashindwa kuwafichua, matokeo yake mnasema hatuwataki hawa, hatuwataki waondoke. Kama tunawaudhi kwa sababu tunazuia uhalifu, mtusamee, lakini hatutaacha kuzuia.
Mkuu wa wilaya Muheza Mwanaasha Tumbo akazungumzia suala la kurasimishwa bandari hiyo na kusema kuwa serikali haiwezi kufanya jambo hilo mpaka pale wananchi watakapobainika kuwa wameachana na biashara za magendo.
Huwezi kuhalalisha kitu kabla ya kufuta haramu. Kwa hiyo kwanza lazima tufute haramu, na tumeelekeza wataalamu wetu wafanye utafiti kuonyesha kweli pakihalalishwa bandari hii, kazi hii itaweza kuachika kabisa.
Hii ni bandari bubu ya Kigombe, ni miongoni kati ya bandari 45 zinazodaiwa kuwepo katika mkoa huu wa Tanga, na bandari hii inatumika kuingiza bidhaa za magendo, jambo ambalo linakosesha serikali mapato. Kutoka hapa katika bandari bubu ya Kigombe iliyopo wilayani Muheza mkoa huu wa Tanga, Mariam Shedafa, Azam News.